Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Kwa jina naitwa Francis Xavier Antoni Limwentu. Kifupi naitwa Xavier Antoni na najulikana kama Savi Pops. Mimi ni dancer ambaye nimeanza kucheza disco miaka mingi, tokea miaka ya mwishoni mwa 80 nimeanza kucheza disco. Wengi wananifahamu kama Savi Pops. Na mara ya mwisho, mashindano yangu ya mwisho kucheza ni mashindano ya klabu ya Leo Show season 2 kwa kategoria ya pop, na nilikuwa mshindi mwaka 2015 ambayo ilifanyika NMRC Mikocheni. Mnamo mwaka 2021 nikiwa natoka mazoezini road work, nilikuwa nimevaa crew neck kofia ambayo ya mazoezi ile. Baada ya kurudi kuivua, kamba ilinipiga jichoni, kwenye jicho langu la kulia, ikatengeneza kama kiarama hivi ambacho hakikuwa tatizo kwa kipindi hicho. Naweza nikasema labda kutojua, nilikipuuzia. Basi baada ya mwaka mmoja 2021 kile kijeraha kikaanza kuleta kama effect, sioni vizuri hivi. Bado nikawa kama na kitu kwamba labda ni tatizo dogo tu, unaona, labda ni tatizo dogo ambalo imekwenda kufika mwaka 2022 ndo kikaanza kuwa kiko serious. Lakini wanasema kwamba mambo mengi anayajua Mwenyezi Mungu, leo yako sio kesho yako. Basi baadaye mwishoni mwa 2022 ile hali ikaanza kuwa mbaya zaidi. Jicho likawa linanivimba, likanivimba jicho, nivimba jicho, nikawa nikikuna kitu kama kitu kinatembea kinanizunguka kwenye jicho, kinanizunguka kwenye jicho, nikikuna juu kile ule uvimbe unahama unahamia chini yake, nikikuna na unaniwasha, nikikuna chini unahama unahamia upande mwingine. Mwisho wake lika nundu kama jipu hivi. Kwa nundu kama jipu, yani natolea mfano huku lika kama hivi, kama jipu. Unaona, katika kwenda nalo ikafika kwamba hali ya kwamba nasubiria labda kama ni jipu labda ni hivi nilitumbue, kwa sababu kusema hapo sasa nilipeleke jicho hospitali ikawa ni ngumu, kwa sababu jicho halionekani, uvimbe umeziba jicho lenyewe. Wakati nasubiria nasubiria nasubiria, naona miezi inapita, hali hivi na napata maumivu makali. Basi katika kuhangaika kuhangaika kuhangaika, 2023 hii no 2022 hiyo mwishoni, unaona ikafika kwamba hali sasa niende hospitali. Wengi bwana, nenda CCBRT, nenda CCBRT. Lakini sasa naendaje CCBRT wakati jicho lenyewe halionekani? Unaona, nikamuona mtu mmoja ambaye aliwahi kupata uvimbe kama wangu, ambaye huyu mtu akaniambia kwamba mimi bwana nishakutumia dawa hii na hii na hii, kuna mtu alinisaidia, hebu twende nikupeleke kwa huyu mtu. Unaona, kweli huyu mtu alivyonipeleka mjini Buguruni pale, unaona jamaa anafanya biashara zake, anauza baskeli na nini na nini. Unaona, nilivyomfuata yule alivyoniangalia akaniambia, mimi bwana siwezi kukupa hii dawa mpaka uende hospitali, kwa sababu kweli mimi niliwahi kupata vitu kama hivyo, ila nenda kwanza hospitali. Maana mimi nilienda hospitali, baada ya kufeli ndo nikapata dawa hizi. Kwa nenda kwanza hospitali, ukishinda hospitali ndio uje mimi nikupe hii dawa. Kweli ilibidi nimsikilize. Hospitali gani? Akaniambia, akanielekeza, mimi kuna hospitali fulani nilikwenda hivi na hivi na hivi.
Umeona, ilikuwa nimekwenda kwa Consolata Kijichi, Mtoni Kijichi pale. Kweli nikafanya jitihada nikafika kwa Consolata pale, nikakutana na dokta. Dokta kukutana naye alivyoni, kwa sababu nilivyotoa tu ile mapokezi kwenda kupokelewa, alivyoniangalia wakajua ni majipu, wakajua ni dokta fulani na gharama yake ni hii. Nikalipa ile gharama. Kweli kuonana na dokta, dokta naye alivyoniangalia akaona kweli haya ni majipu, lakini majipu gani haya? Unanisoma vizuri? Akaniambia lala hapo. Nikalala kwenye kitanda cha emergency. Akachukua viembe vyake, nikiwa na maumivu makali, namwambia naumia sana. Umeona, akanichanja chanja. Yaani yule alivyonichanja, of course ndo kama alianzisha balaa. Alivyonichanja ni kunichana, kuniangalia, akanichana, akanipanua panua, kuniingiza vidole kwenye jicho. Akaniambia da, ninachokiona hapa sio jipu hili. Naona vitu kama kansa, na anaongea kama ananitania yani. Umeona? Hapa naona kitu kama kansa, si kansa, kwa sababu kuna nyama, kuna kama kuna nyama nyama, umeona, alafu kama kuna shimo, yani kama inaendelea chini inajichimba, na hiki jichimba itaenda kwenye jicho. Ila mimi sisi hatuna uwezo mwingine hapa. Nitakachoweza kukusaidia wewe uende Temeke, kwa sababu hapa kinachotakiwa kufanyika hapa ipatikane tishu, yani tutoe nyama na nyama tuweze kuangalia nini tatizo. Na vipimo hivi vinafanyika Muhimbili tu kwa Tanzania nzima. Na sisi hospitali yetu haina uwezo wa kumtoa mtu kupeleka nyama Muhimbili. Lazima huyu mtu atoke kwenye hospitali ya serikali, aidha Mwananyamala, Amana au Temeke. Unaona, kwa hiyo mimi cha kukusaidia hapa, wewe uende Temeke. Temeke for further details, wao watajua kwamba kama watapata majibu yangu mimi itasaidia, lakini kama nao wataona vingine hivyo watajua wao. Umeona? Lakini hapa mimi inabidi uende huko. Nikamwambia kwamba sasa kufika huko inabidi wewe si ndio unisaidie. Akamwambia oh, sio hofu, nitakuandikia hapa transfer ya kukupeleka hapo Temeke. Na mimi Temeke ninaye rafiki yangu ambaye nimesoma naye, naye yuko hapo. Umeona? Kwa hiyo ukienda ukimuona huyo utapata msaada. Of course kweli huyo dokta alikuwa anaitwa Dr. Kombo. Umeona? Akaniambia dokta huyo, akaniandikia namba zake za simu, akanitajia dokta huyo rafiki yake anaitwa Dr. Pemba kwa jina ambalo nalikumbuka. Umeona? Na ni kweli wale jamaa wanaonekana kama ni Wapemba fulani hivi walivyo, kwamba ni transfer tu ya kutoka Zanzibar kuja kufanya kazi huko, kwa sababu hata huyo dokta nilipomwona na mwenyewe nimpe. Nilipofika Temeke, Temeke kidogo kulikuwa kuna hali fulani kama ya kuhangaika sana kuwapata madokta, lakini yule dokta kwa sababu nimekuja kwa maelekezo yake alishindwa kujificha ficha, ilibidi tu anikatize aniite ndani. Akaniangalia akaniambia, tatizo lako hili kuna kitu alinitajia. Niambia, hii tatizo fulani ambalo tatizo hili dokta yuko sehemu fulani, ila lipia pale na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi nikupeleke. Siku hiyo kulikuwa kuna shida ya umeme, na sasa hivi kila kitu information kwenye kompyuta. Umeona, maana umeme unakuja, umeme unakatika, umeme unakuja, umeme unakatika. Kwa hiyo na mimi mpaka nifanye hizo details ziingie kwenye kompyuta, then ndio niweze kwenda kwa huyo dokta nipeleke. Kwa mpaka inafika saa 9, inafika saa 10 hatukuweza kukamilisha ile kitu. Umeona? Kwa hiyo nikamfuata yule dokta akaniambia basi na dokta leo ndio yupo huyo dokta huyo, ila vinginevyo mpaka Jumatatu tena. Umeona? Hapo mimi nina hali mbaya sana tokea amenichanja ile niko sasa jua, nikikutana na jua naumia vibaya mno. Umeona? Kweli na nikapata kweli ile usema ngoja nivumilie mpaka Jumatatu hiyo nije tena huko hospitali. Kweli nikaondoka nikakaa, ile ilikuwa ni siku kama ya Jumatano hivi. Muone Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu nikarudi tena hospitali. Unaona, kurudi hospitali sikumkuta yule dokta. Unaona, sikumkuta yule dokta, ikabidi nianze tena mpya, nani taarifa mpya. Umeona, nikafanya nani kwenda kwa madokta wa macho, dokta wa macho akaniambia sasa mbona umekuja huku moja kwa moja bila nani, bila kusajili, nenda kasajili. Nikatoka nikaenda nikasajili, kurudi nimkuta dada ambaye Na hali yangu ilikuwepo sasa natoa maji, maji yanatoa harufu kiasi cha kwamba nikikaa na wewe tu karibu ujisikii vizuri, na kama unavyomjua mrembo, umeona. Kwa hiyo akavaa glavu huku kama ananinyanyapaa fulani yani, unaona, kavaa glavu akaniangalia akaniangalia akasema, hili tatizo lako mbona kubwa sana, hapa inabidi uende CCBRT tena leo leo. Sio unanisoma vizuri? Kweli mimi yangu inazidi kushtuka na kuzidi kuogopa, nitapona kweli? Kwa sababu najua hapa naenda kurekebisha jicho langu litaona, lakini na hao wanavyoniambia sijui itakuwaje. Okay, nikarudi nyumbani kwa sababu sikuwa na pesa siku hiyo, unaona, kwa siwezi kutoka siku hiyo niende moja kwa moja na ni ile pesa niliyokwenda nayo ndio imekwisha hapo, niende tena CCBRT itakuwa ni ngumu, inabidi nirudi nyumbani tena nijipange upya niweze kwenda hapo CCBRT. Unaona, kwa hiyo kurudi nyumbani nikajipanga siku hiyo, kesho yake, kesho kutwa yake ndo nikaenda CCBRT. Na aliyekuwa anataka kunipeleka ambaye alinileta hapo hospitali siku hiyo naye akawa kama ana hali fulani, kama hataki fulani, lakini nikasema kwa hali nilionayo hata peke yangu na kwenda kweli. Nikajifunika koti usoni kwamba nachungulia tu hivi. Nikapanda gari nikaenda CCBRT. Kufika CCBRT, kabla sijafika CCBRT jana yake ile ile ambapo kesho naenda, kuna kijana nakaa naye mtaani, yeye anafanya kazi pale CCBRT, akanielekeza nani taarifa za pale kwamba pale unatakiwa uwahi saa 11 uwahi namba, bila hivyo unaweza ukawa hata kesho kutwa ndo unamuona dokta. Akaniambia mimi kwa sababu nafanya kazi pale, nitakachokusaidia wewe tu uje na shilingi 20,000 ambayo ya kumuona dokta, mimi nitakupatia namba, nitakupeleka mpaka kwa dokta. Umeona? Kwa hiyo hutokaa kwenye foleni. Wewe uje hata saa 1, uje hata saa 2, tofauti na hiyo ya saa 11 kuwahi alfajiri. Kweli mimi nilifika pale saa 1:01, muone saa 1:01 kufika pale kweli nikamtafuta yule kwenye simu, muone, akaniambia uko wapi, nikamwambia mwelekeza, akaja akanikuta kwenye mabenchi, akaniuliza umekuja na hiyo hela ya dokta, nikamwambia nipatie, nikampatia. Wakati tuko watu wengi kwenye foleni, kweli yule aliweza kufika pale kwenye yule kwa wale wenzia aliongea nao, akaja akaniletea namba yangu, umeona, akanipa hii namba yako, akaniambia sasa nakupeleka kwa dokta. Akanipeleka kwa dokta. Nimeenda kwa dokta nikakutana na madada, wakanipima pima, wakanipima pima, wakaniojioji, wakaniambia na kunipa lawama zangu kwa kuchelewa. Umeona, akaniambia lakini no, sote twende tukupeleke kwa madokta wenyewe for further information. Umeona, kweli nikatoka nikaenda kwa madokta. Kufika kwa madokta, nakumbuka nilikutana na dokta kijana ambaye mimi nasema akasema nimemzidi umri, unajua nikuta dokta kijana msomi. Umeona, nikamkuta nikaongea ongea naye, nikaongea ongea naye, nikaongea ongea naye, akachukua chuma lile la kupima lile, akanipima, akanipima, akaniambia da, mimi hapa sioni jicho, hamna jicho hapa, jicho alipo. Da, mimi roho inaniuma sana, najisikia vibaya mno. Umeona? Kwa hiyo hapa jicho hamna. Akabidi amuite dokta ambaye yeye ana taaluma, nafikiri ni mkubwa kuliko yeye. Wakawa wanaongea pale English, wanaongea ongea, nikawasikiliza. Yule dokta akanamwambia kwamba ni hapo akanamwelekeza cha kufanya, ni hapo pasafishwe tu, kama itawezekana aweke jicho la bandia. Unaona bwana, lakini hilo jicho hapo
Kwa hiyo wakati huo bado uvimbe huo
hapo uvimbe mkubwa hapo kafanya hapo anachokifanya hapo anapanua na vidole.
ushakuwa mkubwa sana.
Unamsoma vizuri, na katika ili apate kuona ndani ya jicho, yani ile hivi. Unamsoma vizuri. Alafu akachukua chuma moja akanifanya nichungulie, na yeye anachungulia, yani tunachunguliana. Kwa hiyo akichungulia ndio huyu kutoa majibu hayo kwamba hapa hamna jicho. Okay, sasa nini sasa kinajiri? Unaona, akaanza kunioji maswali. Unaona, unafanya shughuli gani? Nakumbuka nilikuwa nimevaa jeans, nimevaa na shati moja hivi, unaona sisi vijana, nimevaa na raba fulani. For the way ukiniangalia unaweza ukanichukulia ni mtu mmoja wa kawaida sana, tena muuni tu, unaona. Kwa akaniangalia, unafanya shughuli gani? Kama mimi msanii, mimi ni dancer.
Jicho asije akawa ameathirika huyu, unaona unajua wasanii ya wanawake wengi, sija akawa ameathirika huyu, ndio haya matatizo. Unaona, ushawahi kuugua TB? Nikamwambia sijawahi kuugua ugonjwa wowote mkubwa zaidi ya huu. Umeona, ushawahi kupima HIV? Nikamwambia sijawahi kupima. Vipi sasa hivi tukikwambia upime, unaweza ukaenda kupima na majibu ukachukua? Nikamwambia kutokana na tabia zangu jinsi zilivyo, siwezi kuogopa kupima. Alafu mimi ni mtu mzima ambao nafahamu ya maradhi hayamkuti mtu aina fulani, anaweza kumkuta mtu yoyote, tukachezea hata kiwembe, kachoma hata sindano, ushanisoma vizuri. Lakini ningekuwepo ni mtu ambaye wanawake sana, ningeogopa, unaona, lakini sio mtu wa hivyo. Kwa hiyo nikienda nikipewa majibu kama hayo pia sitoogopa, umeona, ni hali ya kawaida, hali ya kawaida, umeona, sitojilaumu sana. Kaambia basi vizuri, umeona. Sasa ukitoka hapa nje kuna miguu ifuatishe hivi na hivi hivi na hivi, utakuta sehemu fulani hivi na hivi na hivi, pima afu urudi. Umeona, watakupa karatasi, wewe kanipa karatasi na wewe karatasi watakuandikia vitu utarudi navyo. Kweli nikafanya vile, nikaenda, unaona, kwenda kule nikakutana na dada. Bahati nzuri yule dada yani baada ya kuhojiana naye ametokea ni mtu tena anatoka huku huku kwetu, umeone. Kwa hiyo tukakaa kama marafiki fulani, akaniuliza vitu nikamwambia hivi na hivi, akanipima, nikamwambia mimi siogopi kupima, unaona, mimi naogopa sindano tu, lakini kwenye hali kama hii siogopi kupima, wewe nipime tu. Akanipima, akanionyesha majibu, akaniambia ukiona hivi ujue uko safi, ukiona hivi hauko safi. Kwa hiyo kakangu uko vizuri, unaona, nenda kawalinde na wenzio na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Akaandika zile details. Mimi bado najisikia vibaya kwanza nilipofika huko ni air condition nilimwambia izime. Yaani nilikuwa najisikia vibaya mno na ile condition inaniumiza. Kwa hiyo nikatoka na ile karatasi nikarudi kule nikawapa kumpa yule dokta, yuko na dada mmoja hivi. Yule dokta akaangalia akaniambia basi kaa nje. Nikakaa nje, akamuita dokta mwingine wakapiga story, nikaitwa tena ndani kuingia, nikaanza kuongea nao. Wakaniuliza uko tayari kufanya operation? Ilikuwa siku ya Jumatano hiyo tena. Unaona? Kama siku ya juzi tena kwa siku ya Jumatano, na hiyo tena imekuwa siku ya Jumatano tena. Unaona? Uko tayari kufanya operation Ijumaa? Maana kila Ijumaa ndo anafanya operation pale sisi Jalati. Nikamwambia hapana, kwa sababu gharama inabidi nikafanya discussion na ndugu jamaa na marafiki, umeona, ili niweze kujua nitaweza au siwezi. Na for the way nilivyo walivyoniona ndio maana walinionyesha aibu kabisa, huyu hata hela ya kufanya operation hatakuwa nayo, jinsi yenyewe alilovaa, umeona bwana. Lini utakuja? Nikamwambia mimi cha kufanya tu ni print out hizo details kwenye kompyuta nipate kuondoka nazo ili niweze nisitumie maneno, niwaeleze kwa makaratasi.